Noma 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 mzee wangu. Bwana umetukumbusha long time sana mzee, wakati hizo mambo zinavyoanza. Hivi kwa mfano TID, mtu anakufungia ndani sasa hivi, au sio?
Ndio.
Kwenye kachumba uko peke yako yani. Alafu anakwambia hebu anza kumkaunti yule TID wa kuanzia Zeze mpaka TID sasa hivi wa Bamba featuring Lulu Diva. Then ukishamaliza kumcount, lia sana au furahi sana, matokeo yake yatakuwa ni nini kati ya hivyo vitu viwili?
Tafikiria kufanya process, sababu ndio umeniambia nifanye. Tafikiria.
Okay. Safi. Way back. Ni kitu kizuri sana leo sisi tunapata nafasi ya kufanya ya kupata time ya kupiga story na wewe TID. Kitu ambacho watu wengi sana labda ambacho amfahamu na kwa kuwa hapa ni exclusive leo tunawapa kupitia Mchezakwao. TID pia before ya kuwa MC, before TID ya kuwa mwimbaji, ulikuwa unafanya hizi mambo ambazo sisi tunafanya, si ndio? Unadhani why ilifika time TID ukasema kwamba hebu sasa hivi tupo kwenye entertainment industry, lakini now hebu ngoja tuhamie huku kidogo huku tupumzike?
Nafikiri kama ulikuwa kwenye akili yangu kuna project nazifanya, lakini ni mapema sana kuzizungumzia.
Yes.
Kama ulivyoona nimefungua barbershop yangu. Dhumuni kubwa ya kufungua barbershop yangu ni kufanya urahisi wa kufanya kazi zangu karibu sana, kwa sababu pale nakutana na wasanii wenzangu wengi wanakuja. So there is a TV show coming up ambayo ni live reality TV show ambayo itakuwa inaruka ruka tu, utaiona wewe YouTube, wapi wapi na wapi. Itakuwa na vitu vingi sana. Kutakuwa kuna vitu vingi sana ambavyo ni siwezi kukuambia kabisa sababu nitapoteza ile chachu, but I'm telling you TID is coming up with his own TV show.
Okay. Top in Dar, TID ndio imekuwa brand kubwa sana ambayo imekutangaza leo hii.
Ndio.
Kila mtu akiona TID, TID, TID. Yawezekana mwingine akawa haelewi TID ni nini, lakini TID tunapoizungumzia tunazungumzia Top in Dar. Unadhani mpaka hapo walipofika still bado una deserve kuendelea kuibeba crown ya kuwa Top in Dar?
First thing first, Top in Dar si kama jina ambalo mimi tu nimejipa. Ni jina ambalo nimepewa na mafans wangu kipindi ambacho naanza kufanya kazi za muziki au kipindi ambacho nipo shule pia.
Okay.
Most of my friends, sababu nilikuwa kwenye MC wa events nyingi za shuleni. Nilikuwa as entertainment minister, kwa hiyo nilikuwa na provide all the necessary equipment, music, details, whatever it is, MCs, DJs. So mimi nilikuwa hapo. Kwa hiyo mimi naitwa TID. TID ni family name, limetoka kwa babu yangu. Babu yangu aliniita jina la TID, lakini mimi jina langu halisi naitwa Khalid. So from TID, wakati nafanya hizi harakati zangu za kufanya mambo ya kuhost hizo events kuanzia huko Shaaban Robert Second School kwenda Loyola, kwenda Jitegemee Second School, kokote nimefanya hizo host, Billicanas, hadi mwisho nikaingia kwenye sanaa. Nikasema ngoja nianze kurekodi. Sasa hapo ndo kutoka kwenye TID washikaji wakaniambia wewe sio TID tu, maana nilikuwa naandika najiita TID, najiita TID.
TD D
Akaniambia wewe ni top in Dar sababu you stand on top.
Top in Dar es Salaam.
Kwa sababu hiyo ndio maana hadi sasa hivi niko Top in Dar, na sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza akaitwa Top in Dar. That's a name, lakini it's a metaphor. Nikisema metaphor maana yake it describes au foretell kwamba huyu ni nani na kitu gani ambacho anastand, kwa sababu jina ndio kitu chako cha kwanza.
TID umezalisha misemo mingi sana mtaani. Sana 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 sana. Wa mwisho ambao sasa hivi unafanya poa kama inakuja hivi afu inakataa. Waga wapi unaitoa hii misemo? Yaani zao la hii misemo waga ni nini?
Kama nilivyokuambia, it's a creativity that I create along my production. I mean my production. Sababu kama nimesema kwamba sasa niko kwenye university talent show and all eyes are depending on the TV.
Kwamba huyu anaonekana ni nani. So me, I have to come up with my own tone, with my own subjects, with my own brands. Those are my things. Hizo ndio vitu ambavyo watu wanajua. Kwa hiyo nikisema inakuja inakataa, it's not just a say. Kama juzi nilikwenda COSOTA nikasikia watu wengine wameingiza huo msemo kwenye tangazo au nani studio DStv. I was so surprised. Nikasema hii kampuni vipi hawafikirii? I am the founder. I am the artist. They should consult me. Lakini wao kwa sababu ni dhulma, wanaona bora waweke tu, wanapitia agent wanaweka. Lakini nimemwambia yule wakili wangu COSOTA pale kwamba these guys and these people need to end. Mimi natumia muda wangu mwingi kutengeneza huu ushairi. Kwa hiyo nimesajili haya maneno yote kama ni ushairi. Haya ni mashairi. Kwa hiyo it's prohibited to use my words or my content kwenye matangazo yako. Usione kwamba hizo vitu zina trend. I work on them. Hiyo ni brand yangu na uhakika kabisa nikisema inakuja na kataa, it's applicable. Inaingia kwenye vitu vingi vya jamii. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. TID is a big brand.
Niambie ya mwanangu. Apart from misemo, TID ni miongoni mwa wasanii mwenye AKA nyingi pia, nickname nyingi sana. Sasa mimi huwaga napenda nikupe nickname then uniambie pale ambapo ilipoanza. Last time nilikuwa na Juma pia tukapiga story akanipa mwanzo wa nickname zake zote.
Juma Nature.
Juma Nature.
Oh my God.
Mwanao kabisa faida yani. Tukapiga story nyingi sana hapa yani. Tuna Warioba ilianzia wapi?
Warioba ilianzia Dodoma. Dodoma nilikuwa nimekwenda na bandi yangu. Sasa tulichelewa, nilikuwa na van ya Noah. Nikaweka mavyombo mle na wanamuziki wangu, tukabanana Noah, tukaingiza tu backline, tumesonga, tunakimbia yani tumechelewa, we out of time. And mimi ndo nilikuwa naendesha kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Tumefika Dodoma na vumbi na kila kitu, nimefika hotelini nimeanza ku check in, babu wa kitaa ameniita. Akaniambia mimi niko hotelini hapa hapa tunashoot kitu fulani, kama you should come. Sasa mimi nikamwambia nataka ni take shower. Akaniambia hapana. Kumbe lile vumbi ambalo la njiani nywele zangu zilibadilika nikawa na mvi sasa. You never know, nimeingia across. Nimeingia chumbani kwa babu, babu ananiambia ah, mzee Warioba karibu. Alafu huwezi amini kulikuwa kuna babu wa kitaa, alafu pale pale akapiga simu Adamu Mchomvu. Kwa hiyo kitendo cha Adamu Mchomvu na babu wa kitaa kuongea imeshakuwa talk of the town.
Ikawaka.
Kila mtu ah, Warioba mzee Warioba mzee Warioba. And you know me with names wananipa, sikatai.
Kigogo.
Kigogo Albert Mangwair. Marehemu Albert Mangwair, yeah man, Mungu amlaze mahali pema peponi. Yeah, alikuwa ananipa hiyo confidence. Siku moja tulikwenda kwenye tamasha moja, tulikuwa tuna perform, yeah, backstage, madogo kibao alikuwa kina Platinum nani nani, watu wamekaa kichwa wamechill hivi. Sasa mimi ni bati. Kile kina Platinum Diamond nani nani ongea na Ngwea. Mimi bati. Bwana Kigogo, unakanyaga sana, legeza hawa madogo tu tusalimiane nao. Mimi I was like, no, I was not even in the mood to talk with anybody. Nilikuwa na concentrate nifanye show kali. Au sio? Yeye akaniona kwamba labda mimi kwa jina la Kigogo, bwana mzee Kigogo akakanyaga, lakini pole pole mzee Kigogo tuliza.
Yeah. Tuliza yani, usikate sana.
So Kigogo was there because I was not trying to be low. I was Kigogo tu ndo majina yao.
Mnyama.
Mnyama dai bana, Mnyama is a way back name. Nimetokea Kenya. Nilikuwa Nairobi siku moja na toka nimetoka tu prison, ilikuwa 2008, nikaalikwa kwenye kipindi cha NTV, walikuwa na kipindi chao na comedian mmoja maarufu sana ambaye baadaye alikuwaga naye ni counselor, anaitwa Mongoka.
Yeah.
Mongoka na yeye alikuwa ni mtangazaji, ni mwimbaji, pia ni comedian. Alafu pia alikuwa mwanasiasa. Kwa hiyo alikuwa ananihoji. Sasa the first day nimetoka prison, nimeenda Kenya, nimefanya tamasha. I was very very big na hiyo nyimbo ya Nyota Yako. Kwa hiyo yule jamaa alivyoniita, tukaanza kufanya interview, akaniambia, "Eh, hebu niambie mzee mnyama mwenyewe. Mnyama, mnyama." And I was like, "Eh, jamaa ameniita mnyama kwa sababu gani? I came from prison. I'm a good guy. You know, once you've been a bad guy au umekosea, you need to repent. That's what I did. Na usione ni kazi ndogo, alivyoniita mnyama, mimi mwenyewe nikaona kweli I'm ruthless to this thing.
Sure.
Kwanza nifanye kazi za kinyama, nipige kazi za kinyama. You know what, data videos ambazo nimezifanya Kenya zote zilikuwa expensive kwa sababu hizi kazi za kinyama.
Wewe ni miongoni mwa wasanii wachache sana wa Tanzania ambao mimi naita bahati.
Ndio.
Umepata bahati ya kwenda jela. Ukatumikia kifungo ambacho ulichokuwa nacho, then time ikapita ukarudi mtaani. Mtaani stories zinakuwaga nyingi sana bwana, kwamba ukiwa star ukifika kule rafiki yangu watu oya oya, yani unapata bonge moja la treatment yani la VIP yani kutoka kwa washikaji ambao unakutana nao ndani. Hebu tushare kidogo experience na sisi kwa hizo story.
Namna gani ulikuwa unatreatiwa mle ndani na washikaji ambao ulikuwa unakuta mle ndani?
Mimi sijai kufikaga jela, that was my first time. Tena kwa sababu tu nilikuwa mtundu sana. Ulikuwa ukiwa kijana zaidi, alafu uko kwenye top of the game, you're a star. Yani kila saa unapiga tu simu, bwana njoo Kenya, njoo Uganda, njoo wapi, njoo America, njoo Canada, uimbe kila muda, njoo London, yani you're on top of the game. Vitu vingine unasahau kwamba you are a human being, yani unajiona tu kwamba yani you're on top of the law, lakini unakosea pia, sababu hakuna binadamu ambaye yuko perfect.
Yeah, sure. Sure.
So ukikubali kama umekosea, you need to repent and becoming a good person. Lakini nilipofika kule, hata kama ni star, you are in jail.
Yeah, sure.
Nimeacha magari yangu, nimeacha nyumba yangu, nimeacha hela zangu, familia, my mother, mtoto, my girlfriend, my girlfriends, and it's like, come on man, I was spelling mistake.
Familia, bi mkubwa nini? You are?
You know, this thing zote tunaziacha, unaingia sehemu mnakula, mnaamka saa 11, kwa sababu sikudanganya, saa 9 tushaingia ndani.
Yeah.
Mimi nilikuwa nasali tu muda wote. Kwanza nimesema, "Ah, bana, Mungu ameniweka for a reason here." And then nilipokuwa kule jela siku moja nikaota bwana, nimekutana na rais, kipindi kile rais ni Kikwete. Imagine umeota umekutana na president JK.
JK.
Na bwana, huwezi amini nimepata parole, wanasema ni parole 4 months baada ya kukaa mle ndani. Nitakuwa nikae mwaka mzima. Lakini kufika 9 Disemba nikapewa msamaha na rais. Alafu nilishamuota. Oh my God, I was like, bwana, mimi ni prince. Nakuja kama prince nakataa.
Nakataa.
Ah, who am I? Ni yeye.
Namna gani TID washikaji ambao walikuwa wanakutreat mle ndani?
Tena umeniuliza hilo swala la jela, nimeanza kusweat. It reminds me of the horror. Hizo ni horror, kama vile umeingia kwenye horror movie, like a scary movie. People are like,
Vipele vinatoka vile yani.
not necessarily that, lakini you are living in a daily life with highly criminals. Yani wengine wauaji, wengine sio nani, wengine nani, wengine wanataka kufanya nini, yani unaishi nao kwenye sehemu moja. That's a risky life, my friend.
Sure.
Ndio maana watu wanaotakiwa kwenda kule ni wale ambao wamefanya makosa kabisa. Let me tell you something. Mimi it was very hard. Kilichonisaidia tu nilikuwa karibu na Mungu. Nakwambia kabisa Mungu ni kila kitu. Nilikuwa nasali kuanzia tunavyoamka saa 11, saa 10 usiku, nasali alfajiri, ikifika mchana pia nasali. Kiasi cha kwamba hata wale ambao nimewakuta mle ndani kwanza walinipenda. Siku ya kwanza nimeingia kule wakasema, bwana, tuna matatizo ya mashaf. Sasa kuna rafiki yangu mmoja alikuja kuniangalia anaitwa Arafat. Arafat Sudi naye aliingia bwana, bahati mbaya nikakutana naye, ni cousin wangu.
Noma.
Namshangaa Arafat, watu wanamsimamisha, wanampigisha magoti. I'm like, what hell? Mwacheni my cousin, wakamwacha. Sio tena mnyama akiongea.
Mnyama kidogo kaongea.
Watu mwache. Anakwenda kama bwana jela anakataa. Yaani kama kingpin, kama vile Prison Break fulani yani. You know what I'm saying? Kama njoo dogo, dogo akaja Arafat. Arafat tulia, Arafat alia. Bwana vipi? Ah, bwana kuna jamaa yangu sio kafanya nini, ngamba tulia. This is how it's supposed to be. You are a man, you have to be strong. Tukaingia, tukakaa. Sasa wale jamaa ndio usali nao. Arafat ameenda kusali, tumesali naye Arafat. Arafat jamaa wana share mashaf. Yaani msahafu mmoja, kitabu cha Mungu, they are sharing it. Bwana ilimsumbua sana Arafat. Kesho Arafat alipokuja kupata visitors, tukaletewa misahafu zaidi ya 40. So I was so pleased. Nikasema I say, tukaanza kusali, tukasali, tukawa tunasali kila saa, tunafanya dua, tunasali, tunaomba Mungu forgiveness. That's what's supposed to be.
Unadhani TID hiyo situation kwa ujumla imechangia nini labda positive na negative katika TID huyu ambaye tunamuona leo hii?
I was an example. I was so naughty. I was so-called superstar. I'm still a superstar, lakini nimekuwa mfano. The positive thing about it ni kwamba hakuna mwingine tena amepigana na mwenzake akaenda kule.
Yes.
Tumekuwa wastaarabu. You know what I'm saying?
Kwa umetumika za kifani, unasema hivyo?
Watu wastaarabu. Na mimi mwenyewe nimekuwa mstaarabu. Hadi watu wengine wanasema, oh, TID is life like, even people like me now a lot because I've become a positive, an example.
Yes.
Watu wengine they will never ruin their lives.
Tafiti zisizo rasmi zinasema kwamba mwanaume Ukideti na Wema Sepetu, miongoni mwa faida utakazozipata utaongea sana yai. TID ni miongoni mwa wasanii, miongoni mwa stars ambao wanaongea sana Kiingereza, tena Kiingereza kilichonyooka. Yawezekana ikawa ni miongoni mwa matunda uliyovuna katika penzi lako na bibie.
Unataka kuniambia kwamba Wema Sepetu ni English teacher?
Kwa takwimu zilizopo, watu wengi sana wamekuwa wakisema mimi no.
No. Please, please, usijaribu kum this undergrade, I mean undergrade my best friend. Don't try to do that. She's not an English teacher.
No.
She will never be an English teacher.
No.
Lakini because she speaks fluently good English like any other actor. Unaelewa? That makes sense. Lakini wewe usimwite Wema Sepetu my best friend ni mwalimu wa Kiingereza. That's so rude. Tena itanifanya kipindi chako niache kufanya. You trying to embarrass my friends.
Tuko na TID leo katika Mchezakwao. Bonge moja la combination safi kabisa kutokea kwangu pamoja na TID. Kuna vitu vingi sana tushazungumza, lakini pia vipo ambavyo tunahitaji tuzungumze mimi na bwana TID mnyama kigogo Warioba. Umesikia hizo AKA zote wapi zilipotoka, picha lilianzaje? Utaendelea kuenjoy vingi tu kutokea kwa TID, na chochote ungependa kushare na sisi, tufuate kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show, lakini pia ka subscribe YouTube channel yetu, then utapata nafasi ya kuona show hizi hapa na zingine zote. TID mwaka 2000 na kwenye miaka 2003 nakumbuka ukasema kwamba miongoni mwa vitu unavyotaka kufanya ni kuifanya Rada Entertainment kuwa kubwa sana, tutatengeneza talent nyingi, tutazisimamia kwenye kila kitu, mwisho wa siku bad boy fulani hivi, yani kama inakuja afu inakubali inanyoka. Nao tuko 2020 hatujakiona kile ambacho ulichokisema. Mipango ilikuwa wapi?
Hapa katikati kuna vitu vingi sana Rada Entertainment imefanya. Top Band, wasanii wengi, Steve R&B ametoka Top Band, Omari Faraji Ommy Dimpoz katoka Top Band. Hiyo ni between 2000 na hadi tufike 2020.
You know? Yes.
Ommy Dimpoz ametoka Top Band, that was Rada Entertainment still. Akaja nimezungumzia nani, Alau Junior nani, blah blah blah, Billnass, blah blah blah.
Kina Alawi?
2020. So how many people ambao wamepitia kwenye hiyo connection ya TID and they've been successful? Ni wengi. You forgot to mention that. Kitu ambacho kimeongezeka tu ni Albert Mangwair alivyoingia.
Okay.
So suddenly alivyofariki Albert Mangwair, bahati mbaya Afrika Kusini, vitu vingi vilikuwa viko halted. We had to stop. Lakini kumbuka nimegharamia zaidi ya milioni 15 kwenye hiyo project ya Rada, lakini sikuwa na support. The media was not on my side. Yaani muda ambao watu walikuwa wanachukiana ni kipindi hiko. Kweli kulikuwa na matatizo sana. Matatizo yapo, wasanii na watu wa media yalikuwepo makubwa sana.
Speaking of wasanii na media, nisha kusikia pia unazungumza, unasema kwamba kuna baadhi ya watu wapo na wasanii wengine kitu analalamika kweli kwamba kuna mtu anakwenda ana pay mzigo ulipwe ili kumzima mtu, na ushawahi ku realize kwamba hii kitu kwako imetokea. Share na sisi hii kitu namna gani inaumiza game?
Hii kitu nipo kwa sababu kwanza mimi nilishakuwa tu na matatizo na media fulani fulani, lakini at the end of the day it was a bullshit thing. Mtu anagombana naye kwa sababu tu anataka hivi na hivi na hivi, au kuna mtu fulani anachukiana naye kwa sababu hii. It's personal things. Let's put personal stuff aside to concentrate na kazi. Huu mziki tumeutoa mbali. You know what I mean?
Yes.
You can't just, mimi sikuomba Wakenya wapende miziki yangu au Wakenya waniite nifanye matangazo ya bia yao ya Tusker. Sikuwaomba. They have seen a talent in this country. Wameona talent ya Tanzania, the exploration. Mimi ni chart breaker wa kwanza Kenya, Uganda, wapi nyimbo za Kitanzania. I'm helping my country music to be bigger in this region. Who the hell I am? I'm supposed to be respected. Lakini watu wengine kwa personal stuff wanataka tukukuzima. That's bad. That's bullshit.
Tunasolve vipi?
Nashukuru Mungu, wengi wao wameanza kuwa smart. They are realizing the value ya TID ni nani. Wengi wao sasa hivi pepo umepita, wanaanza kufikiria, "Ah, man, we have this guy, yeah.
Including me.
This guy is different. This guy is unique. He is the teacher of this industry. This guy, we need this guy."
Kuna watu wameanza kufikiria, napigiwa simu kibao, "Ah, njoo ufanye TV show hapa kwenye TV yetu, njoo hapa ufanye kipindi cha radio, njoo hapa." I'm still digesting. When it comes to the right time, I'll do it.
Tukibaki hapo hapo, nishakusikia mwenyewe ukisema kwamba una ngoma na Diamond ipo kwa Bwana Lamaa pale Fish Club. Huu mzigo ulikuwa wapi?
Ah, mzigo nikikumbuka ile ilikuwa kama 2012 11 hivi. Tulienda studio tukatengeneza beat nini nini, tukatoka tukasema tunaenda Slipway, and then akaja Wema Sepetu, distraction ikatokea pale, Diamond na mimi na Wema Sepetu blah, blah, blah. Tukaachana, hatukurudi studio, hatukurekodi, lakini we had a section pale kwa Lamana tulitengeneza beat. Hata hivyo last 2 years pia tulienda studio tukafanya kitu mimi na Bwana Platnumz, lakini hatukumalizia. I think when the time comes tutafanya tu.
Ngoma ipo.
Ngoma ipo. The good thing kwamba yeye na mimi tunaongea kwamba okay man, we'll do this when we have time. So ikifika muda mwafaka tutafanya tu.
Zamani nyinyi mlikuwa mnashindana kuandika ngoma kali, inasababisha ngoma inaenda mbali sana. Lakini tunaona sasa hivi watu wanashindana sana kwenye views za YouTube, kiasi kwamba zile views zina determine kwamba fulani eti ndio msanii mkali kwa sababu ana views nyingi. Views za YouTube ni alama gani katika mziki wako?
For me it doesn't make any sense. Kwa sababu my brand has been in a billion views.
Yeah, sure.
And it doesn't make any sense. Eti ukiniambia mimi nikitoa nyimbo yangu haijafika sijui 5 million views, I'm like I'm not a good artist or I'm not a professional.
Yeah.
No, this is just a technology imekuja tu sasa hivi. We used to be doing this without this technology. So these kids wanapata advantage na hii technology ya kusema sijui Instagram, YouTube. Hii haiwezi kudetermine kwamba wewe ni msanii mkali. Kwanza sasa hivi sikudanganya, wasanii wengi hapa ni fake. Ni wasanii wa studio, mashairi mabovu. Wanajaribu kutoa mziki wetu kugeza mziki wengine. Wanataka kuweka mziki wa nchi za West, wa Nigeria, mashairi, the way they sing, wanazungumza dirty stuff, yani vitu ambavyo vichafu, havielimishi jamii. Mtu anasema sio mtalo wako, sio nini, matusi matupu. It's a dirty thing. We don't, tunawafundisha nini watoto wetu? Eti mtoto imepigwa nyimbo fulani, eti sijui nini, lala inuka nini, imenama mbele ya babako. How do you do that? It's not a family song. Umeelewa?
Nakupata?
Umeelewa? Kwa hiyo for me ukisema sio YouTube, Instagram views, it's a bullshit. Sababu mtu mwingine ana views 500,000 afu hajui hata kuimba. Ukimsikia anaimba live hivi unatamani, yani it's like oh my God, let me have corona for this singer. Oh my God.
Ah!
Toka!
Nini ambacho bi mkubwa labda TID hapendi sana katika career yako ya muziki?
Alikuwa hapendi niweke rasta, nivae sana hereni, hivyo vitu hapendi. Nikitokea nimevaa hizi na muuzi. Kwa hiyo sometimes I don't wear my gold earrings kwa sababu hapendi. Lakini sometimes nikisneak out Kenya wapi Nairobi, when I be outside napiga ma au vipi bwana, bling bling and all that shit.
Au sio?
Next question.
Ukinicheki mwanao nimevaa maski. Au sio? Nimekula maski yangu white nini? Kubwa kichonifanya ni kujilinda mimi pamoja na kukulinda wewe ya ugonjwa ambao na time tuko nayo sasa hivi ya ugonjwa wa COVID-19. Ni kipindi ambacho haijapitishwa ile lockdown kwamba kila mtu akae nyumbani kwake, lakini tumekuwa tukishauriwa kwamba kama una shughuli nyingi za town nini za msingi, jifungie ndani na familia yako, jilinde mwenyewe. Ndio taratibu umekuwa umeendelea. Labda kwa kipindi hiki ambacho tunakaa sana nyumbani, haturotate sana mitaani, vitu gani ambavyo TID unavimiss na vitu gani ambavyo unavipoteza labda katika kazi yako ya muziki?
Kusema kweli ni mbaya. Ni mbaya sana kwenye kazi yangu kwa sababu mimi nategemea kipato cha performance. Siku hizi hatuwezi kuuza sana through distribution deal kama vile tulikuwa tunauza zamani cassette, sijui CDs. Na sasa tunajaribu kuuza digital.
Yeah, sure.
And through digital it doesn't make any sense kwamba tunaweza tukapata hivyo inavyotegemea kutokana na mazingira ambayo tunayo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mkataba na sehemu nyingine nafanya kazi na bendi yangu. Na katika bendi yangu pia nina wanamuziki ambao wanategemea kupata pesa au kula chakula kupitia hiyo sanaa yetu. Kwa hiyo baada ya corona kuingia, wenye sehemu zao, wenye venues wenyewe wamesema kwamba bwana, it can't work. Tumepewa tahadhari kwamba tusitishe. Kwa hiyo wamesitisha. Kwa Kwa hiyo mimi kwa njia moja au nyingine imeniharibia daily income. Kwa hiyo sasa hivi bana, corona si kwamba tu inaua watu, lakini kiuchumi pia ni tatizo.
Yeah, sure.
Kiuchumi pia ni tatizo. Kwa hiyo tahadhari lazima ifanyike. Kama watu wanavyosema, kukaa nyumbani pia ni unasaidia sana. Kuwa na safari ambazo hazina mpango mpango, unaweza ukatoka kwako ukaenda kukaa na watu, kumbe kule ndio unakutana na corona, unarudisha to your family na unaathiri watu wangapi?
Yeah, sure.
Ni janga la dunia nzima. Kwa hiyo kiuchumi kwa wasanii pia ni pigo kubwa. Kwa mtu kama mimi ambaye niko nategemea hizi live performances ambazo weekly we get paid weekly, yani tunalipwa kila wiki. Kwa hiyo sasa hakuna kulipwa kila wiki, ni njaa, ni tatizo. Na si tatizo tu kiuchumi, lakini tunapoteza ndugu na jamaa kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tahadhari zichukuliwe. Umenielewa bwana?
Yeah, sure.
Mambo ya kutoka kwenda kuzunguka bila safari ya msingi, bila kuvaa maski, kuosha mikono mara kwa mara, hiyo maana yake ni kueneza. Umeelewa? Tuchukue tahadhari. Mimi nimependa wewe umevaa mask. I don't know how much is your mask cost, but it looks expensive inakataa, it looks cheap inakataa.
Yaani katikati inacheza yani.
Is your mask from China? I'm scared. Oh my God. Nikupe social distance, eh?
Watu wengi sana wamekuwa, kuna time wanakuona labda unakuta mtu anakuja na kitu serious ambacho watu wana expect, au labda kitu ambacho watu wanaamini hiki Chidi aliulizwa kitamkwaza, lakini wewe unakibadilisha kile, unakifanya kinakuwa jokes. Alafu kuna muda mtu anakuja na kitu ambacho other jokes ni utani tu, anakutania, inatokea una mind, inakuwa big issue. Unadhani nini kipo ndani yako ambacho watu wengi sana wanapiga story na wewe wanakosea kukuhandle, mwisho wa siku kinatokea ambacho kinatokea?
I don't know. I don't want to give this as a secret or what. Kuna watu wengine wakifanya interviews, it's boring. Hata watazamaji wenyewe, they don't even want to see you talking. You're talking what? Akili zako mbovu. You're just a fluke artist. Unabebwa bebwa tu, unafanya sana mitishamba. You don't have anything to talk. Watu are boring. Lakini mtu akiona like somebody with a content like me.
Yeah, sure.
When you talk about the content is when you come to ask me your question yako. Umeniulizaje?
Unashindwa vipi? Yani watu wanaokuja.
Mtu ananiuliza na pale, that's the content. That's the content what people wants to see. Mr. Mtangazaji, why are you missing a point? You're missing a point. Mimi as a character, so that I can make my content, nifanye content yangu iwe nzuri hadi wewe unipigie simu utake kunihoji. I should be that way, lakini wewe hujui. Anyways, it's good to have you, my friend. I hope pia content umepata leo.
Bonge moja la content mwanangu.
Asante sana.
Alafu mwisho wa siku tumeenjoy vile vile.
Balaa kabisa.
Madogo Janja TID vipi?
Wako salama kabisa.
Wako ngapi sasa hivi?
Sasa hivi wako kama sio watatu.
Ah, TID. Sasa rafiki yangu Madogo Janja afu wanakuja kama hesabu inakuja kama inakataa tena.
We'll talk about it some other time. Najua sasa hivi so hii sio family planning channel, eh? Is this a channel for family planning?
Inaweza ikawa vile vile.
Get out of here.
Tachene nayo.
Yeah.
Safi mwanangu. TID, mimi nimemaliza. Thanks sana for your time. Lakini watu wagaamini kwamba wanapofanya kazi na mtu kama yeye wakakosa kupata ladha fulani hivi, zile sauti za dhahabu zile.
Me too. Ngoma imenoga hiyo, ngoma inogire hiyo, funga kibwebwe ingia kati. Don't do it like that, wataka mani, nikupe wine, twende chumbani. Don't we do it like that, wataka mani, nikupe hani, twende chumbani, yeah.